Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nianze moja kwa moja kwa kumpongeza Waziri Simbachawene na pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Simbachawene, sikusifii kwa sababu tu nimekuona, ila niseme ni waziri unayefikika, waziri msikivu, alafu unatekeleza. Licha ya kwamba wewe ni senior, hata sisi form 1 tunakukaribia, yani tunakaribia, tunaweza kueleza. Kwa hiyo endelea hivyo, lakini leo nilipata nafasi ya kuona hata viongozi wengine unaowaongoza wewe kwenye wizara hapo nje. Yaani ukiwaangalia tu wana furaha, inaonekana jinsi gani unafanya kazi vizuri na hao viongozi wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza moja kwa moja na yale ambayo wenzangu wameyazungumza kuhusu ajira zile za TRA. Kama alivyosema Mheshimiwa Jennifer, Mheshimiwa Husna, hizi ajira zimeleta maneno huko nje. Yaani zimeleta maneno kwa sababu kila mtu alishangaa. Hawa NBAA wanakuwa na nguvu gani ya kuwanyang'anya nyinyi kazi yenu mnayotakiwa kuifanya? Ilikuwaje wao ndio wakafanya hiyo interview na nyinyi msiifanye? Kuna malalamiko mengi, wale waliotoka mbali wanafika pale kwenye chumba wanaambiwa jina lako halipo. Hebu fikiria mtoto ametoka Ukerewe. Kwa hiyo hili jambo limekuwa baya kiasi kwamba mimi ningeshauri mkafanye review ya kilichotokea na ikiwezekana kuwaondoa kabisa hao taasisi nyingine zisifanye hizi interview, badala yake secretariat ya ajira ndio ifanye hiyo kazi. Alafu nimeshangaa Mheshimiwa Simbachawene, jambo limekwenda mmekaa kimya. Yaani wamewanyanyasa au imekuwaje? Mimi nimeshangaa sana.
Taarifa.
Naomba nichukue nafasi hii kumpa taarifa mchangiaji. Kwanza wafahamu nini maana ya NBAA. NBAA ni National Board of Accountants and Auditors, na ni bodi ambayo inasimamia wahasibu na wakaguzi pamoja na mambo ya kodi. Na kiutaratibu wenzetu wa TRA nadhani kimsingi hawakufanya kosa kuwakabidhi NBAA kwa sababu inaweza kufanyika katika taasisi nyingine zote zile. Kwa hiyo tusije tukaikosea bodi ya NBAA kwa kuiona kwamba ni taasisi ambayo haiwezi kusimamia kazi hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nadhani Mheshimiwa mbunge alimaanisha competency ya swala la kuajiri, majukumu ya
Mheshimiwa,
competent entity katika context hii ni Secretariat ya Ajira.
ananipotezea muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru.
Mheshimiwa Ntala, unapokea taarifa?
Sipokei. Alafu amenipotezea hata muda wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani ile secretariat, yani mtu inachagua secretariat ya ajira, ina maana wale mle ndani wote ni mambumbumbu? Wale ndani wanapata taaluma zote wanazo. Ndio maana wanaweza wakafanya usaili. Watu wamechaguliwa secretariat ya ajira, wao nafikiri ni vilaza wale. Wale wanaweza kuajiri au kufanya interview katika sekta zote. Ni combination ya watu wenye utaalamu. Hilo tusilikwepe. Mheshimiwa Waziri Simbachawene, nendeni mkafanye review, chukueni madaraka yenu, simamieni utaratibu. Jingine ambalo nataka kulizungumzia leo ni hili la kuhusu shughuli za vyuo vikuu. Mheshimiwa Waziri, unajua vyuo vikuu nilisema vinatakiwa vijitegemee. Kazi kubwa, viwe huru katika taaluma. Viwe huru katika taaluma. Wizara ya Elimu inaweza kuingilia tu kwenye mambo ya sera, labda na kuviwezesha, lakini kwenye taaluma vyuo vikuu tuviache viwe huru. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo hii vyuo vikuu tuliongea wakati ule mwaka jana tumeongea, wahadhiri hakuna, wamepungua sana, maprofesa ndio usiseme. Lakini vyuo vikuu vikiachwa huru vinaweza vikaajiri.
Leo hii wanafanya interview wale tutorial assistant, wakishafanikiwa majina yanapelekwa utumishi, eti ndio wapate ajira. Jamani, tunaua kabisa value ya chuo kikuu, tunaua value ya vyuo vikuu. Wale wanatakiwa wenyewe wafanye interview, waajiri kama tulivyoajiriwa sisi wengine tulipobaki pale kwenye vyuo vikuu. Leo wao wanaweza kujua huyu mwadhiri ana miaka 61, ana miaka 65, anaweza kuendelea kufundisha. Wao ndio waamue, usiwapangie eti mwadhiri vyuo vikuu miaka 65 aondoke. Hivi mimi hapa mnafikiri siwezi kufundisha? Mimi na miaka 65 hapa. Leo Profesa Ishumi bado anafanya kazi. Profesa Rwekaza Mukandala bado anafanya kazi chuo kikuu. Mimi mwenyewe wakati nasoma PhD aliyenisimamia ni profesa alikuwa na miaka 80. Hawa watu hapa kichwani huwa zinafanya kazi. Zinafanya kazi bado. Kwa hiyo tukifanya hivyo vyuo vikuu havitakuwa na shida ya waadhiri wala maprofesa. Leo hii wanashindwa kuchukua maprofesa kutoka nje ya nchi. Na waambieni, ukienda kwenye vyuo vyetu vikuu vimekuwa yani ni local universities. Sijui niziite local schools, I don't know. Kwa sababu unakuta pale chuoni mhadhiri Profesa Komba, Profesa Ule, Profesa hawa pale wanaitwaje? Profesa Mbaga, Profesa nani? Mosha. Tunataka mchanganyiko, wapewe uwezo wa kuleta maprofesa kutoka nje ya nchi. Yaani mimi nawaambieni ukweli, tusilichukulie mzaha hili jambo. Yaani vyuo vikuu nakwambia hadhi yake inashuka, I'm telling you. Tuwaache wafanye interview pale, waajiri assistant lecturers, waajiri professors kutoka nje ya nchi. Ndio maana ya vyuo, ndio maana ya university. Lakini ukichukua walimu wote wametoka Tanzania, hiyo university halipo hilo neno tena. Tuache. Leo mnawawekea umri wa kustaafu. Awaacheni, nimesema waacheni, wao wanajua huyu Ishumi anapiga kazi. Profesa Ndalichako leo ataweza kwenda kuendelea kufanya kazi chuo kikuu. Sasa huyo amefikisha miaka 65, eti mnampa mikataba. Nasema freedom ndani ya university iendelee. Hilo nitalisema. Hii ni mara yangu ya 4 nalizungumza hilo. Tuwaache. Yaani wale unajua ni watu wa kujitegemea kabisa. Wana mabaraza yao. Yaani ile ni serikali inayojitegemea chuo kikuu. Wana mabaraza yao pale. Kuna baraza, kuna seneti, kuna vikao. Leo nyinyi mnaenda kuwatawala tawala wale. Hapa hapana, huyu ana miaka 70 jamani. Kuna Profesa Ndekidemi pale. Amesema kwa mfano akitoka hapa anaenda anafundisha. Anafundisha bado chuo kikuu. Hili nimelisema leo kwa sauti na waziri mkuu yuko hapo, nilizungumza mbele yake. Na leo utumishi, hebu naomba wafanyeni hawa kuwe na autonomy ndani ya university. Tukifanya hivyo na kuambia university zetu zitaonekana kabisa zina value. Otherwise we are killing this. We are killing this area of university. Mwisho, kwa ubora wake, kuna hili swala la maadili. Swala la maadili nalisema kwa sababu gani? Ndio tulitunga sheria. Maadili tunaangalia kwa watumishi wa umma. Yaani hapa nikifanya jambo ovyo ovyo tu, nenda unaitwa ofisi ya maadili. Lakini kuna private sector hizo, hivi hamwezi kubadilisha hivi visheria. Kuna private areas ambapo watu maadili ni ya hovyo. Leo tumesikia jambo moja la mtu anaitwa sijui Mwijaku. Sijui Mwijaku, sijui Mwanjaku huko. Amekwenda amechezea wanafunzi katika vyuo vikuu. Sasa huyo maadili anakwenda, polisi watamchukua. Na nyinyi wa maadili je? Yaani nimeona hivi vitu tuviangalie. Maadili, ofisi ya maadili mzee Mwangesi apige kote. Hebu angalieni kama mnaweza kubadilisha badilisha vikanuni hapo. Kama swala wote ni Watanzania, wanaharibu mambo. Maadili hovyo, lakini mtumishi wa umma anapelekwa kwenye maadili. Huyu wa private sector anayefanya vitu vya hovyo katika hii jamii, lini atapelekwa kwenye maadili? Hili mlichukue.
Na mkalifanyie kazi. Mwisho kabisa, ningeomba sana kama kuna kiongozi wa TASAF hapo, nafikiri unaye, wanafunzi wa vyuo vikuu wanaokuwa na shida sana ya fedha ili waweze kulipa ada. Mheshimiwa Waziri, mlolongo unakuwa ni mrefu kiasi kwamba mpaka waje wapate sijui idhini ya hela, tayari wenzao kule wameshasoma. Ningeomba unikutanishe na huyo bosi wa TASAF. Mimi ndio mwakilishi wa vyuo vikuu jamani, na ninataka nirudi hapa. Naomba mnikutanishe na kiongozi wa TASAF tuone namna gani tutasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu kama wanahitaji msaada wa fedha za TASAF wapate mara moja. Akisema mwakilishi wa vyuo vikuu huyu ana shida, kwa nini msimwamini? Yaani mimi naweza kumchukua tu mtoto nikasema huyu ni maskini wakati kweli sio maskini. Naomba kwa hilo tena mlifanyie kazi. Muda umesha mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Basi nikushukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana.